Huduma ya mabasi yaendayo haraka yaani mwendo kasi katika barabara ya Mbagala ambayo awali ilitarajiwa kuanza leo Jumatatu Septemba mosi 2025 imesogezwa mbele kutokana na kutokukamilika kwa miundombinu muhimu yakiwamo mageti janja na kituo cha kujazia gesi. Akizungumza leo Jumatatu Septemba mosi 2025, mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART Dr. Athman Kihamia amesema kuchelewa kuanza kwa huduma hiyo kunatokana na changamoto hizo licha ya mabasi kuwa tayari yamewasili. "Mabasi yamewasili, lakini hatutaweza kuanza kutoa huduma leo kama tulivyoahidi kwa kuwa baadhi ya miundombinu haijakamilika. Mageti janja kwa ajili ya ukataji wa tiketi bado hayajafungwa na kituo cha kujazia gesi kilichopo kwenye karakana ya Mbagala nacho hakijakamilika. Hata hivyo, taarifa rasmi kuhusu maendeleo ya ujenzi huo tutaitoa baada ya wiki moja, amesema Dr. Kihamia. Mabasi hayo 151 yaliwasili katika karakana ya Mbagala rangi tatu usiku wa Agosti 29, 2025 baada ya kutoka bandarini, shughuli iliyochukua takribani siku 2. Dorcas Daniel, SautikuuTvOnline.